Michael, kuna mtu nimejaribu kuongea naye hapo nje kuhusu ile swala la simu. Ameniambia anaenda kuweka vocha. Kwa hiyo mi naomba ruhusa niongozane naye ili asije kunipotea.
Hey, fanya hivyo basi rafiki yangu, ni muhimu sana.
Usijali, nipo kwa ajili yako. Kwa hiyo nitalisimamia hili. Okay. Basi mimi naondoka. Haya, sasa hivi narudi.
Mimi shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa.
Dave, panapotokea mkanganyiko wowote popote pale, lazima tuweke maslahi ya familia mbele.
Right. Na huo ndio utaratibu wa popote pale duniani. Ndio maana wazungu wakasema charity begins at home.
Yaani nyie mtaongea maneno yote. Mtasema misamiati yote. Kichina, Kizungu, yaani mtaongea kila mnachotaka. Lakini ukweli hili jambo limetukalia pabaya.
Mwanangu, nilijua wewe ni mtoto wa kiume utakuwa jasiri, lakini naona ndo kwanza wa kwanza wewe kupoteza dira.
Mama, nyie ndio mmepoteza njia. Na kwa taarifa yenu mimi ndio niko kwenye dira yenyewe sasa.
Devi, nakuomba mara moja hapo nje tuongee.
Dina, hata salamu hakuna.
Mama, salamu ya nini? Salamu ya nini? Dina amefika, anahitaji aongee na kaka yake nje. Yaani salamu tu. Atamaliza, atarudi, atawasalimieni. Si mnapenda salamu bwana? Yaani salamu tu.
Mama, samani, naomba nikapokee simu, ni dharura kidogo. Lakini nakuomba nikukuta hapa wewe pamoja na binti yako tuweze kuzungumza zaidi. Sawa eh?
Asa imekuwaje mama wakati kila kitu tulipanga vizuri tu?
Wewe ndio mwenye makosa na ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa.
Sasa mimi labda hapo kosa langu liko wapi?
Haya, huyu mgeni aliyekuja kujitambulisha kwamba ni rafiki yake na Michael, ulimwambia nini? Na umemwambia Michael yuko wapi?
Ila mama, kwa kweli mimi mgeni yule amekuja na ameniambia wewe umemwambia kila kitu kuhusu Michael. Mimi nikaona haina haja ya kumficha kitu. Kwa hiyo nikaona nimwambie kila kitu. Au labda kuna chochote kimetokea?
Mimi sijui, na amesema nataka kuongea na wewe. Sasa sikiliza, tulia tumsikie anachotaka kuongea. Ametoka ameenda kuongea na simu.
Anataka kuongea na mimi?
Yes.
Hello my friend.
Oh, Diki. Sikutegemea kabisa kukuona hapa. Nani kakupa habari zangu?
Relax. Nimetumia njia za kimjini kuweza kujua uko hapa. Unataka kuniambia kwamba hakuna anayefahamu upo katika hali hii?
Ya, na hapo umekuja, nimetoka kuongea na Mary sasa hivi. Afanye njia yoyote nipate simu ili niwapigie nyumbani.
Unataka kuniambia Mary hana simu?
Ya, simu yake pia ilipotea wakati tunavamiwa.
Rafiki yangu, kutakuwa kuna mchezo unachezewa Mary pamoja na mama yake, kwa sababu nimemwamuru mama yake ampigie simu Mary. Amempigia na akampata.
Kwa maana hiyo anataka kuniambia ananidanganya?
Kitu kama hicho, ila nishaelewa uko katika hali hii. Akirudi usimueleze kitu. Nataka kujua wanataka nini kwako, lakini pia nani yuko nyuma ya uvamizi wako, na wala swala la simu usimuulize. Nitakuwa nikikutembelea mara kwa mara kwa kila siku mpaka pale utakapokuwa umepona.
Oh, Mrs. Kuria. Karibu.
Asante, habari za kazi?
Salama, karibu keti. Karibu sana, nikusaidie nini?
Samahani, nimekuja kumuulizia mume wangu. Tangu ameondoka nyumbani hajarudi na siku zinazidi kupita na simu zake zote haziko hewani.
Mume wako mbona aliomba likizo na barua yake ninayo. Lakini pia baada ya kuanza likizo nimepata taarifa kutoka makao makuu aliomba uhamisho pia.
Anaomba uhamisho bila mimi mke wake kujua.
Hiyo ni habari mpya kwangu, maana jambo kama hili linatakiwa kuanzia kwenye familia.
Ama kweli kuishi kwingi kuona mengi. Yaani mume wangu anachukua maamuzi kama haya bila mimi kujua.
Usichukulie vibaya, huenda na sababu zake. Kwa hiyo jaribu kurudi nyumbani, utulie, huenda atarudi.
Sasa mama, mtu mwenyewe mbona hatarudi?
Pengine simu yake ilikuwa ndefu. Wewe huyu hapa naona.
Samahani mama, simu niliyopokea inanihitaji kwa haraka sana. Naomba mazungumzo haya nitafanya kati ya wewe na binti yako kwa wakati mwingine.
Hamna shida.
Sawa mama? Naomba niwaache basi.
Nikutakie safari njema.
Asante mama. Haya, asante.
Angalau sasa nitatuliza akili na nijue nini cha kufanya.
Mama, yaani unajua mnazidi kunichanganya sana mimi. Kwanza hapa penyewe mimi nilikuwa nishaogopa.
Meli, hata mimi pia nilikuwa nimeogopa. Hebu ingia kule ndani, kaendelee kuwa na mgonjwa, mimi niondoke.
Lakini mama, mimi hadi nachoka sasa. Kila nikikaa na Michael, yani jambo lake ni lile lile. Naomba simu niongee na ndugu zangu, naomba simu niongee na ndugu zangu. Kuna muda mwenyewe natamani hata nimpe tu simu mama.
Mwanangu, wala hata usichoke. Nenda kule ndani, kamzugezuge mwenzio, kamdange danganye, sawa? Alafu pia ongea na madokta wakampe dawa za usingizi, sawa? Sawa mwanangu, niende sasa, sawa?
Halo Mr. Niki.
Halo Lydia. Mzee yupo nyumbani muda huu?
Ndiyo, yupo. Kuna tatizo? Maana sikutegemea simu yako muda huu.
Ndiyo, kuna tatizo ila linamhusu mzee zaidi. Unaweza kumpatia simu nikaongea naye?
Ya, ngoja nimpelekee. Baba. Baba. Mr. Niki amepiga, anataka kuongea na wewe.
Ah, nini Niki? Nipe niongee naye.
Ongea, simu iko hewani.
Halo, Mr. Niki.
Yes, hello chief. Samahani kama nitakuwa nimekusumbua kwenye mapumziko yako.
Wala hata usijali, niko hapa nyumbani tu nimekaa, sikuwa na cha kufanya. Niambie, kuna habari gani?
Kuna kitu ambacho sio cha kawaida kimetokea. Mke wako amekuja ofisini kwangu, anauliza zile kadi zake za benki na nyaraka zote kama ninazo mimi.
Mr. Niki, mke wangu akaja kukuulizia hivyo, hukujaribu kumhoji kwa nini?
Hapana, si kwa sababu ya kumhoji hivyo. Kwa sababu nitarajia angepata wasiwasi juu ya kukosekana kwako. Ila amekuja straight Kuulizia hivyo. Inavyoonyesha ni kama anataka kuondoka hivi. Ila usiwe na hofu, maana kila kitu kipo salama. Nitakapopata nafasi nitaviwasilisha kwako.
Ndio tuko kwenye kikao na nilitegemea kwamba tunaungana pamoja. Mbona umenitoa nje?
Kauli yako ya mara ya mwisho uliniambia mzee ulimuona akiwa na mamake Lydia.
Ndio nilimwona, lakini ilikuwa kabla hajaja kujitambulisha hapa nyumbani kama baba.
Nimepigiwa simu na mwanasheria wa kampuni. Anasema mama huyo amekwenda kudai kadi za benki badala ya kwenda kuulizia huyo mume wake aliyepotea hospitalini.
Dina, mbona sikuelewi? Yaani umeniweka njia panda, sielewi chochote. Kuna nini?
Lina maana uwezekano upo kabisa yule mama alichukua hati na kumpatia mzee, lakini sijui kwa nini.
Kwa nini unafikiria hivyo?
Wewe ufikirii ni mara ngapi umekwenda kwenye ile nyumba lakini huwahi kumuona. Halafu Lydia huyo huyo alishai kukupigia simu na kukuuliza yule mtu aliyekuwa na mama yake unaweza kumkumbuka. Wewe unganishi doti hapo.
Dina, umenifumbua macho sasa. Natumaini umeongea jambo sahihi wakati sahihi.
Hivi mbona ya mambo inataka kuwa hivi?
Subiri kwanza warudi, maana mimi hapa nahisi kuchanganyikiwa.
Mama, hakuna namna nyingine. Njia pekee ni kuirudisha hati ya watu. Na kama Mungu amepanga sisi kumiliki ardhi, tutamiliki tu.
Devi, kwa nini unaongea hayo? Dina, ina maana na wewe muungane na kaka yako?
Hakuna namna mama, hakuna namna ya sisi kujiepusha na balaa itakayotukumba.
Balaa gani unaloliongelea hapa wewe?
Hebu waelezee wewe, maana mimi nikiwaelezea watasema ndio msimamo wangu watoka mwanzo.
Ni hivi, ipo wazi kabisa mzee, hii hati umeitoa kwa mke wa Mr. Rogers na tayari iko wazi, kila mtu anajua. Isitoshe, mke wa Mr. Rogers na mumewe hawako sawa kabisa, na tayari wamesharipoti hati imepotea, na swala hili lipo mikononi mwa polisi. Hapo hakuna namna nyingine zaidi ya kurudisha tu.
Mungu wangu, kwa nini nilikuwa mjinga kiasi hiki?
Yaani hicho unachokijutia sasa hivi ulitakiwa ukifanye kabla ya kutuingiza kwenye shida hii. Kwa sasa njia pekee ya kutoa kwenye hili jambo ni kurudisha hati ya watu, kwa sababu na mama pia ulionekana kijijini ukizuia mauzo ya shamba. Hivyo basi tukizembea tutaishia pabaya.
Dunia ina vingi vyenye siri. Oh. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi.
Nikaanguka nikaamka, mimi ni shujaa, bado napambana mimi.